Kumbuka, bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Sasa hivi una nguvu bado, hakikisha umesimama ipasavyo, umesimamia maisha yako kwa kitengo nyeti. Usisubiri ukizeeka uanze kujuta, ningalijua nilivyoteseka na hawa watoto tangia baba wao aniache. Kwanza, kwa taarifa yako, hakuna mwanadamu anayeweza kumwacha mwenzake. Tumekutana hapa duniani, atakuachaje? Aidha umewakuta wengine au wengine wamekukuta. Sasa wewe ukiwa unasema kwamba ameniacha, anayeweza kumwacha mtu ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye ametuleta huku. Sasa yeye aliahidi hata tuacha. Sasa yule aliyekuacha ni nani? Hakuna ugonjwa mbaya kama external locus of control, ELC, ugonjwa wa kudhani watu ndio wanahusika na maisha yako. Na leo dini inafanya kazi hiyo kubwa sana kumsaidia shetani, kwambia watu maadui zako wako pale karibu na wewe, wamekuzuia, watashindwa. Ndugu, ondoa masomo ya namna hiyo. Adui wa mtu ni yeye. Hata Mungu mwenyewe haruhusiwi kuingia maishani mwako hadi akuombe ruhusa. Sasa adui gani unayemwongelea? Mungu anakuambia kwamba unanikubali. Unaona misikiti, makanisa, masinagogi, kila siku watumishi wa Mungu wanampigia debe ili watu wamkubali Mungu. Wewe unafikiri kwamba ati watu wanadamu wanaweza wakakuingilia bila ruhusa yako? Trust me, usijifanye open sana. The less people know about you the better. Ndugu zangu, tungekuwa tunajuana kwa detail kabisa, hakuna ambaye angeishi na mwingine. Kwa sababu kabla hujaja hapa, vituko ulivyofanya bafuni, tungalikuwa tunakuona, yani tungesema amevaa tu suti huyo, hamna kitu. Mungu alikuumba, amekuweka ndani ya mwili uwe siri, usijifungue. Unajihusisha sana na maisha ya watu wengine, unawaambia kila kitu na wao wanataka wakwambie kila kitu. Mwisho wa siku unaanza kutegemea maamuzi ya kwao. Eti wananizuia sana maendeleo, tangia nifanye wamenizuia sana maendeleo. Ndugu, anayeweza kukuzuia ni wewe. Na leo utaondoka hapa unaona tofauti. Kwa wale mama ambao wanaubishi kidogo, mtaniona, utaniodi, nitakunyoshea Kiswahili na Kiingereza kama utataka Kiingereza, ili uelewe kwamba mwanamke anayeng'ang'ania watoto anakosa raha, anajinyima. Ila mwanaume anayekaa na watoto hajinyimi, kwani anawaacha wajitahidi wenyewe, watakuwa na ndio wanaokuja kuwa watu maishani. Kwa mfano mimi kulala kitandani sifurahii sana, kulala chini nimeshazoea hali hiyo, kwenye mkeka, unaona vitu kama hivyo, yaani pale unasikia kabisa nimelala kitandani. Ni kwa muda tu, matumizi maalum, lakini chini ndo kulala, ina raha. You see that? Lakini sio kila siku. Ukipata nafasi, ukipata upenyo, ukiwa peke yako kwa mfano. You see that? Maisha ni adaptability. Kuishi na mtu ni kuadapt. Ndio maana mtu mbaya hayupo duniani, kuna mabaya tu. Kuna mwanaume alionekana katili sana, mwanamke alionekana ni muhuni kwa mwanaume fulani, kwa mwanamke fulani, lakini mwanamke mwingine anamwona yule mwanaume anafaa, na mwanaume mwingine anaona yule mwanamke anafaa. Ina maana kumkubali mtu kama alivyo, kuadapt na huyo mtu ni uamuzi. Ukitaka kupata mtakatifu ambaye ana kasoro, nenda makaburini, ambapo watu hawaongei tena, hawafanyi tena chochote. Ukimpiga kofi anakaa tu, ukimtukana anakaa tu. Lakini ukiishi na binadamu viumbe kama sisi sote hapa, inabidi kuishi na mtu ni kumjua tu, na ukishamjua jitahidi kumfahamu, kwa maana ya kumuelewa, utaishi naye.
Ni chaguo. Chagua kuleta mabadiliko badala ya malalamiko. Kesi kidogo unakwenda kwa mama yako, mama, huyo mwanaume mimi nimeshindwa, yani siwezi tena. Ndugu, bahati nzuri leo watu unaolewa alafu mama yako yuko pale pale jirani. Zamani watu walikuwa wakiolewa na kwenda kijiji kingine kabisa. Wakina Sara wale waliolewa akaondolewa kabisa akaenda kwingine. Lakini leo anapiga simu, mama, mimi ndoa hii nimeshachoka. Mwanaume naye anapiga simu kwa mama yake, mama, huyu mwanamke mimi ulikuwa namfikiria ni malaika lakini hafai. Mbona mnafanya vitu vya utoto? Mlianzaje kula chakula cha watu wazima wakati ninyi mnastahili kula uji? Ndoa ni sekta komavu. Ndio maana inatakiwa uwe mwanamke au mwanamume kuingia, sio mke. Usiende kijinsia, nenda kikichwa. Are we together? Now, uamuzi number 3. Amua au chagua kuwa motivated, not manipulated. Ukatae mtu kwa kuendesha. Unajua watu wengi duniani leo, watu wanaendeshwa vibaya mno kwa ushabiki. Chochote yule jamaa anachosema yeye anakubali. Marafiki wanavyopendekeza yeye anakubali. Kuwa motivated ni kuwa na motisha mwenyewe. Yaani usifanye chochote bila kudhamiria. Usipohusisha nia katika jambo, lile jambo haliwezi kufanikiwa. Wapaswa kujifunza kudhamiria. Ukidhamiria lile jambo litafanikiwa lazima. Palipo na will pana power. Ukifanya jambo bila wewe kuwa na uhakika na nia kulifanya, usitarajie mafanikio mwishoni. Unataka kuanza shughuli hizi, hakikisha una motisha mwenyewe, una nia, umedhamiria. La sivyo utaishia kulalamika kwamba anaonewa, na anayeonewa ni yule asiyeona. Utakosa maono, kwani nia ni macho. Dhamiria, uwe na nia, usiendeshwe, usiburuzwe tu na situation. Na usio mtu wa kusema yes wakati wote. Yaani una idea, ndio. Alafu mwenzako akiondoka, wazo hilo kweli, mimi naonewa. Ukiona jambo ambalo aliko sahihi, mwambie mwenzako lile jambo si sawa, kwa upendo kabisa. Maneno yanakuwa mazito tunapopeleka ripoti kwa wengine. Mke ameongea jambo, mume ameongea jambo, wewe hujaridhika, unaenda kuongea na mtu mwingine kwamba angalia maneno mke anayoniambia, angalia mume alivyoniambia. Hapo umeshakosea. Utakuwa double minded, maamuzi hayatakuwa ya kwako tena. Papo kwa papo, usipofurahia umwambie mwenzako hapana, hili jambo si sawa, na maintain your smile, si sawa, na vitu iweke sawa, badala ya kusema sawa, akiondoka moyoni na yani unapiga makofi. Udikteta huo sijui kama nitaishia nayo wapi. Hapo unaongea peke yako. Huyo mwanaume dikteta, huyo mwanamke kwa sababu ana kazi mimi sina, ndio mwanamke ananionyesha namna hii. I say one day nitapata. Bahati nzuri Mungu hawapagi watu ambao wanasema hivyo kwamba one day nitapata, hawapatagi hao. Naye Mungu asilaumiwe amnyimapo mtu, kwani ndiye asomaye fikra nafiki na mtu yeye yule asiyefaa. Mungu anapompa mtu anamwamini kabisa huyu atafaa na atakuwa mwokozi kwa wengine. Mungu ampi mtu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Na wanaosema one day nitapata tu na watakoma, hao ndio wanakufaga maskini, wanaishia kusoma vichwa vya habari kwenye magazeti, kisha kulaumu serikali, hatua hawachukui. Ukitaka kuishi vyema, jambo linalokukera, muhusika aliyekukera, kama una access naye, umfikishie ujumbe kuhusu kero zako.
Usimtumie message, nendo kamuone kama una access, kwamba ndugu yangu lile jambo limenikera sana, mume wangu ulivyoongea sijafurahia, umeongea vibaya. Mama oye,